Himid Mao ambaye alikwenda Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu, yeye amesharejea, lakini kama tulivyowaambia awali kwamba Himid Mao tutaendelea kumkosa uwanjani kwa takriban wiki 3, lakini amerudi tayari, amekuja na ripoti ya daktari wake ambayo amepatiwa kule Cape Town, Afrika Kusini, na sasa Himid atakuwa chini ya uangalizi wa daktari wetu mkuu wa wachezaji ambaye ni Dr. Mwanandi Mwankemwa. Yeye ndio ambaye amepokea ripoti na anajua jinsi gani ya kuweza Himid anatakiwa afanye baada ya kurejea nyumbani, na especially akimaliza zile wiki 3 kuna taratibu ambazo wamezipanga azipitie. Kwa hiyo daktari wetu atakuwa anamwangalia Himid, atakuwa chini ya uangalizi wa daktari mpaka pale taratibu zitapoanza kuweza kurejea mazoezini. Niseme tu historia ya Himid ni kwamba ameanza timu ya watoto kwenye Azam, amekuja timu ya wakubwa, lakini Himid hajawahi kukaa nje labda majeruhi au anaumwa kichwa au ana malaria. Himid always yupo uwanjani, amekuwa kwenye very good health kwa muda mrefu. Hii ni mara ya kwanza Himid anakuwa nje ya pitch, ni mara yake ya kwanza tangu amekuwa junior mpaka amekuja kuwa senior kwa miaka mingi sasa. Hii ni mara yake ya kwanza anakuwa nje ya pitch. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye niseme yuko very strong kukompea na wengine kutokana na historia yake jinsi ilivyo.